Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru li rububiyyatihi iqraran sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoelezwa kwamba tutazungumza kuhusu kuuliwa kwa Hussein, Maktalul Hussein, kuuliwa kwa Hussein. Na mtu anaweza akajiuliza, kwa nini tuzungumzie kuuliwa kwa Hussein hasa katika masiku haya, katika kipindi hiki? Kwa nini tuandae muhadhara maalum? Tena sio sisi tu, sehemu nyingi wanaandaa mihadhara maalum kwa ajili ya kuzungumzia swala hili la kuuliwa kwa Hussein. Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, ni muhimu mno kuzungumzwa jambo hili hasa katika kipindi hiki, kwa sababu Rafidha, kuna kikundi cha watu ambacho nacho kinajinasibisha na Uislamu. Hao katika masiku haya wanajiandaa kwa matukio maalum ya kusema kwamba wanaomboleza kifo cha Hussein, lakini njia yao ambayo wanaitumia katika maombolezo hayo ni njia ambayo haipo katika sheria, haikufundishwa na Uislamu, sivyo ilivyo. Hakuna maombolezo ya namna hii. Kwa hivyo basi, sisi kama Waislamu, sisi kama Ahlus Sunna, ni lazima tuonyeshe ni namna gani ambavyo ilivyo sahihi, kwa sababu kikawaida tukio hata kama likiwa ni la batil, likiachwa lifanywe, kila mtu afanye vile anavyoweza, kila mtu afanye vile anavyoona ni sahihi bila kukemewa, basi watu wataliona jambo hilo ni sahihi. Kwa hiyo kuomboleza huku wanakoomboleza, kujipiga katika vifua, kujichoma katika vichwa, kuchana nguo zao kwa kujuta kwamba walimwachia Huseni akauawa, hii njia sio sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, au sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, tunaona ni namna gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha katika jambo hili. Badala ya kudhuru nafsi zetu katika jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha nayo ni kufunga katika masiku hayo, si kukusanyika na kuanza kuombolezana, la, ni kufunga katika masiku hayo. Lakini wale wao katika masiku haya wao kwanza, tuqra'u alqissatu maqtalu Husaini biuslubin muathira, wao husomwa kisa cha kuuliwa Hussein tena biuslubin muathira, kwa usulubu ambao unamuathiri mtu. Mtu ataingiwa katika nyoyo zake, kweli huyu kadhulumiwa. Thumma yabda'u albuka, baada ya hiyo taathira wanaanza kulia.
Wayantahi biddima allati tatadafaqu min ruusihim, na mwisho wake kabisa ni kujichoma katika vichwa vyao na damu ikawa inaruka kutoka katika vichwa vyao. Walbunuqu dam ahajja bihadhihi dima, wanazichezea bure hizi damu ambazo hujichoma kisha zikatapakaa sehemu, wakiona wao wanafanya ibada, hali ya kuwa damu hizi wanazozimwaga bure bure. Benki za damu katika mahospitali zina haki zaidi ya damu hiyo kuliko wao wanavyofanya. Ndugu zangu katika imani, tena katika kusoma hivyo visa cha Hussein kuna maneno ambayo wameyaingiza humo ndani, maneno ambayo ni ya uongo kabisa. Ibn Kathir katika Bidayatu wa Nihaya amejaribu kutaja baadhi ya mambo ambayo wameyaingiza katika kueleza kisa hiki cha kuuliwa kwa Hussein. Anasema miongoni mwa maneno haya, anasema wakaat min kusufi shamsi ya umaidhin, siku ile alipouliwa Hussein kulitokea jambo la ajabu kabisa. Kusufi shams, jua na mwezi vilishikana, vilikutana. Ina maana jua na mwezi vilikutana kwa sababu ya kuuliwa Hussein. Ni kitu ambacho hakipo. Kisha wanasema wataghayyara afaqu samaa, mbingu, hali ya hewa siku ile duniani ilibadilika. Ilikuwa sio katika hali hii tunayoijua, ilibadilika kabisa, ikawa na hali nyingine kwa sababu ya kuuliwa Hussein. Miongoni mwa maneno mengine anasema walam yunqalabu hajarun illa wujida tahtaha dam, halikugeuzwa siku ile alipouliwa Hussein, halikugeuzwa jiwe lolote katika ulimwengu huu. Ukiligeuza, ukikuta limekaa hivi, ukaligeuza, utakuta chini yake kuna damu. Damu ya nini? Yani kumaanisha kwamba ni damu ya kuomboleza Hussein ameuawa. Yani ni maneno ambayo ni ya uongo kabisa. Sadatul A'izza, mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidul bashar fi dunya wal akhirah. Amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ndiyo mbora wa walimwengu duniani na kesho akhira. Walam yahduthu hadha, hii mambo kama haya hayakutokea. Hatukusikia jua na mwezi vimeshikana, wala hatukusikia mbingu zimebadilika, wala hatukusikia ukiligeuza jiwe linakuwa chini yake kuna damu. La, havikutokea vitu hivyo. Wamata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu khalifatul awwal, na akafa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Waislamu. Lakini pia hatukusikia vituko hivyo, hatukuyasikia maneno hayo. Ziyadatun ala dhalik, mata amirul mu'minin shahidan Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amekufa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tena akiwa shahidi, kachomwa mkuki akiwa anaswalisha, kafa shahidi, tena akiwa yuko katika swala. Walam yahduthu hadha, hali kutokea hivyo. Wamata Uthman mahsuran kutila shahidan, ameuliwa Uthman akiwa nyumba yake imezungukwa na watu. Baadaye wakapanda ukuta wakaingia katika nyumba yake wakamuua. Walam yahduthu hadha, kafa shahidi huyo pia, hali kutokea hili. Ziyadatun ala dhalik, kubwa zaidi, mata amirul mu'minin, kutila amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, ambaye ni baba yake Hussein, kauliwa huyo, tena kauliwa shahid, yakhruju min salati baada salatu alfajr, ametoka katika salatu alfajr akakutana na yule mtu akamuua. Mata shahidan, amekufa pia ni shahidi. Walam yahduthu hadha, haya kutokea haya, hatukusikia haya mambo haya. Wote hawa wamekufa, hatukusikia haya mambo. Kwa nini yaje kwa Hussein? Kuna miza gani? Kuna utofauti gani?
Kuna ubora gani uliomshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ana ubora gani uliomshinda Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu? Ana ubora gani aliomshinda Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu? Ana ubora gani mkubwa uliomshinda Uthman? Ana ubora gani uliomshinda baba yake Ali? Ni bora kweli, wanatofautiana, watu hawako sawa kweli, lakini ndiyo huyu awe na miza kubwa namna hii katika kifo chake? La. Kwa hivyo Waislamu kukaa na kujuzana juu ya mambo haya kwamba mambo haya si sahihi, kwa sababu huu ndio wakati wake, ni jambo ambalo ni bora ili umma usipotee. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika dakika hizi za kikao chetu cha leo tutasimuliana au tutakumbushana kuhusu kuuliwa kwa Hussein na sababu iliyopelekea Hussein kuuawa, na upi msimamo wa Ahlus Sunna fi maktal Hussein, ni upi msimamo wa wanachuoni wa Sunna katika kuuawa Hussein. Lakini kabla hatujaanza kuelezea, hapana budi turudi nyuma kidogo, tuichukue historia, tarehe, ili kutokana na tarehe hiyo itatupelekea moja kwa moja sababu iliyopelekea Hussein kuuawa. Fi yaumi al-ithnain min Rabi' al-awwal, fi yaumi al-ithnain 12 min Rabi' al-awwal, siku ya Jumatatu tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, ala qawlu rajih, wulida Sayyidu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo tarehe ambayo alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna khilaf, lakini hiyo ni moja katika kauli hizo. Wulida yatiman, tena alizaliwa kuwa ni yatima, lianna abuhu tuwfiya wa huwa fi batni ummi, kwa sababu baba yake alifariki hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika tumbo la mama yake. Kwa hivyo kazaliwa hana baba. Walamma balagha umruhu 6 sanawat, alipofikia umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 6, tufiyat ummu, mama yake pia akafa. Kwa hiyo ni mtoto wa miaka 6, hana baba wala hana mama. Fakafalahu jadduhu Abdul Muttalib. Jukumu la kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam likahamia kwa Abdul Muttalib ambaye ni babu yake. Wa baada sanatain, na baada ya miaka miwili, kwamba Abdul Muttalib amelichukua lile jukumu miaka miwili, ina maana Mtume alipofikia miaka 8, tufiyat Abdul Muttalib, akafa pia Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamishwa kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda hapa. Fakafalahu ammu Abu Talib. Kwa hivyo akawa mlezi wake ni ami yake Abu Talib, na Abu Talib ndio alomlea kwa muda mrefu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia miaka 40. Alipofikia miaka 40 akapewa utume. Baada ya kupewa utume akalifikisha lile ambalo ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kulifikisha kiuhakika. Watu wakajitolea katika kuitangaza dini, watu wakajitolea katika kuieneza dini, watu wakatoa mali zao mradi dini iende mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo pale katika mji wa Maka miaka 13. Baadaye kaamriwa na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala ahame Maka aende Madina. Akafika Madina akakaa kule miaka 10. Jumla miaka aliyofanya dawa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 23. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wake wa kuishi hapa duniani umefika, akaondoka. Na katika kuondoka kwake hakuhusia moja kwa moja sarahatan kwamba mimi nikiondoka anayefuata Amirul Mu'minin awe ni fulani, la, bali kuna isharat ambazo zilionyesha kwamba kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendekeza baada ya yeye kuondoka awe ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Lakini kwa yeye hakupendekeza moja kwa moja kwa kutaja jina, nikiondoka bana fulani awe ni kiongozi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, maswahaba wakakaa, yalitokea mambo mengi pale, lakini rai za maswahaba zikaangukia kwamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu awe ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kuondoka. Abu Bakar akashika ukhalifa. Ukhalifa wake ulikuwa ni sanatain wa thalathata ashhur, ni miaka miwili na miezi mitatu. Baadaye naye muda wake umekwisha, akaondoka katika dunia hii. Yeye pia hakutaja moja kwa moja nani awe khalifa baada ya yeye kuondoka, bali alitoa baadhi ya ishara zilizoonesha kuwa ukhalifa uende kwa Omar. Lakini maswahaba walipokaa, walipoyapembua, walipochaguana, walipoangalia, rai zao zikawa ukhalifa uende kwa Omar, na Omar akachaguliwa akawa ndio khalifa tu baada ya Abu Bakar. Omar akaanza ukhalifa mwaka wa 13 Hijiria mpaka mwaka wa 23 Hijiria. Ina maana Omar alikuwa ni Amirul Mu'minin kwa muda wa miaka 10. Omar naye alipomaliza muda wake wa ukhalifa hakumrithisha mtoto wake wala hakumtaja yoyote awe ni khalifa, bali alichagua majina ya maswahaba sita, akawaambia jamani, ikitokea nimekufa, hebu katika hawa sita angalieni ni nani anaweza kuwa Amirul Mu'minin. Alipokufa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, maswahaba waliangalia katika wale waliopendekezwa na Umar, si kwa kumchagua mtoto wake wala si kwa kumchagua yoyote, walipendekeza katika wale sita, wakampendekeza Uthman radhiyallahu anhu, wakampendekeza Uthman. Uthman akawa ndio khalifatul muslimin au amirul mu'minin, akakaa katika utawala kwa miaka aliyokaa miaka 12 katika utawala, akakaa mpaka mwaka 33 Hijiria. Naye ilipokuwa imeingia fitna ile, kwa sababu tayari futuhat, maswahaba hawa walifanya juhudi kubwa katika Uislamu, kuanzia Abubakar, Omar, watu wengi wakawa wameingia katika Uislamu, wengine wasiokuwa Waarabu, Wafurs, Warum, wengi wameingia katika Uislamu. Kwa hivyo kulikuwa na fitina nyingi ambazo zilikuwa zinajitokeza. Ndiyo maana utaona Abu Lu'lu' al-Majusi amemuua Umar ibn al-Khattab, aliyofuata Uthman kauliwa, kwa sababu fitina zilikuwa tayari zimeshakuwa ni nyingi. Kwa hiyo Uthman pia naye kauliwa. Kwa hiyo Uthman alikaa miaka ile aliyokaa ya utawala wake, lakini yeye wakati wa kuondoka lam yanus ahadan, hakumpendekeza yoyote. Ina maana taraka al-amru lilmuslimin, aliacha jambo kwa Waislamu. Waislamu wao ndio wachague ni nani atakayekuwa amirul mu'minin. Alipofariki Waislamu wakamchagua Ali ibn Abi Talib akawa ndiye amirul mu'minin. Amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib akashika gurudumu hilo kwa muda wa miaka 5, kuanzia 35 Hijiria mpaka mwaka 40 Hijiria, miaka 5. Na yeye naye ikatokea fitina ya yeye kuuawa. Baada ya kuuawa naye hakumtaja yoyote kabla ya kufa kwake, hakumtaja yoyote aje awe ndiye amirul mu'minin. Aliacha jambo hili kwa Waislamu. Kwa hiyo baada ya Ali kuuawa akashika mtoto wake Hassan bin Ali bin Abi Talib. Lakini Hassan alishika kwa muda mfupi tu, yuqalu 6 ashhur, kama miezi 6 tu.
Fitina zilikuwa ni nyingi mno. Fatanazala anil khilafa, akaona isiwe tabu, akauacha ukhalifa. Fatanazala ala man? Ala Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa hiyo ukhalifa akauacha kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan akashika ukhalifa baada ya Hasan kutawala kipindi kidogo, kisha akaacha. Akashika kuanzia mwaka 40 Hijiria mpaka mwaka 60 Hijiria, bimaana alishika miaka 20 ukhalifa wake. Kulikuwa na fitina hazijaacha kuwa ni zenye kuendelea. Lakini ilipofika mwaka 56, ina maana aliishi baada ya kuona sasa hapa nilipofika hapa wakati wowote naweza kuondoka. Awsa al-khilafa libnihi Yazid ibn Muawiya katika mwaka wa 56 Hijiria, miaka 4 kabla ya kufariki, alihusia ukhalifa uende kwa mtoto wake anaitwa Yazid ibn Muawiya. Watu kidogo wakaripuka juu ya jambo hili. Kwa nini bwana? Kwa nini ukhalifa upeleke kwa Yazid mtoto wako? Kwa nini usifanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiria tu kisha jambo liache kwa Waislamu? Kwa nini usifanye kama alivyofanya Abubakar, pendekeza watu kadhaa kisha jambo liache kwa Waislamu wachague wenyewe? Kwa nini usifanye kama alivyofanya Omar, pendekeza wa baadhi ya watu kisha waache? Kwa nini usifanye kama alivyofanya Uthmani na Ali, usipendekeze yoyote, wewe ukishaondoka ndio Waislamu wachague? Fa aba Muawiya, Muawiya akakataa, akasema hapana, nishamchagua Yazid ndio atakuwa Amirul Mu'minin baada ya mimi kuondoka. Hapa ndipo ilipoanza fitna sasa, ndipo ilipoanzia fitna mpaka ikafikia huko kwenye Maktal Hussein. Ilikuwaje? Watu waligawanyika makundi. Kuna ambao walimuunga mkono Muawiya kwa kitendo kile cha kumpendekeza Yazidu kuwa ndio Amirul Mu'minin baada ya yeye kuondoka, na kuna ambao walipinga kitendo hiki cha Muawiya kumpendekeza Yazid awe Amirul Mu'minin baada ya yeye kuondoka. Na miongoni mwa waliopinga alikuwa ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na Abdullahi Tayib, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu ni miongoni mwa ambao walikataa, walipinga, na Abdullah ibn Zubair ni miongoni mwa ambao walikataa. Wako wengi waliopinga, lakini hawa ni miongoni mwa waliokataa Yazid kuwa ni Amirul Mu'minin kwa kupendekezwa na baba yake. Tena si kupendekezwa bali kushinikiza. Maanake amenasiwa akasema hapana, hivi ndivyo nilivyoamua. Alipofariki Muawiya katika mwaka wa 40, yani hili la kupendekezwa lilikuwa mwaka 56, miaka 4 kabla. Mwaka wa 40 akafariki Muawiya. Kwa sababu yeye ndiyo pendekezo, basi ikapita hukumu moja kwa moja kwamba huyu ndio Amirul Mu'minin. Watu wakawa wanampa bai. Katika kumpa bai huko, wengine wakatoa bai, wengine hawakutoa bai. Baadhi ya watawala wa Daulatul Umawiya wakamfuata Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, wakamwambia, ewe Hussein, toa bai kwa Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Akasema, inni la ubayu sirran, inni ubayu jahran, hakika mimi huwa sitoi bai kisirisiri, kwamba tuko ndani hapa nitoe bai kisiri, la, mi kama ni bai nitaifanya jaharan, kwa wazi kabisa. Kwa hiyo nipeni muda. Wakamfuata Abdullah ibn Zubair, wakamwambia mpe bai Yazid, kwa sababu hawa ni baadhi ya watu ambao ni baadhi ya maswahaba ambao walikuwa na nguvu, wana wafuasi. Kwa hiyo walikuwa wanawashawishi wawape baya, ili wakitoa baya hawa, ina maana wale wafuasi wao watajiunga na wale watu. Abdullah ibn Zubair akasema, nipeni muda mpaka kesho nitawajibu. Usiku ule Abdullah ibn Zubair, na matukio haya yalikuwa yako Madina. Usiku ule Abdullah ibn Zubair akaondoka kuelekea Makka bila kumpa bai Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Na usiku huo huo baada ya Abdullah kuondoka, Abdullah ibn Zubair, usiku huo huo akaondoka Husainu ibn Ali ibn Abi Talib, usiku huo kwenda nao Madina. Kwa hiyo wote kwenda Maka. Kwa hiyo wote wakawa wameondoka pale Madina wamekwenda Maka bila kumpa bei Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Tayeb, walipofika Maka, habari tayari zimeshaenea katika miji mingi ya Waislamu kwamba Husain ibn Ali amekataa kumpa bei Yazid bin Muawiya. Watu wa Iraki, Kufa Iraki, wakaanza kutuma ujumbe kwa Husain ibn Ali kwamba Husain, tumesikia umekataa kumpa bei Yazid ibn Abi Sufyan, tunakuomba njoo huku Kufa Iraki ili tuje tukupe baya wewe uwe Amirul Mu'minin, kwa sababu sisi watu wa Kufa hatumtaki huyo Yazid bin Abi Sufyan, na hata huyo Muawiya mwenyewe pia hatumtaki, tulikuwa hatumtaki. Ni hivyo ilikuwa basi. Kwa hiyo njoo ili tuje tukupe baya ya kuwa wewe ndo Amirul Mu'minin. Tena wanasema ule ujumbe, zile barua za kutoka Kufa zilikuwa ni nyingi mno, aktharu min 500, zaidi ya 500. Kila barua inayokuja inamwambia njoo bwana tuje tukupe bai sisi uwe Amirul Mu'minin. Wa inda dhalika arsala Husayn bin Ali bin Abi Talib ammi Muslim bin Uqayl bin Abi Talib. Ali Hussein akalifikiria hili kwa makini, akaona barua hizi mbona zimekuwa nyingi hivi, labda hawa watu wako kweli na mimi, wanataka kunipa bai kweli, maana mimi sina habari na huyu. Akamtuma mtoto wa ami yake anaitwa Muslim ibn Uqayl ibn Abi Talib, akamwambia Muslim ibn Uqayl, nenda Iraki, wamenitumia barua mimi zaidi ya 500, wananiambia niende ili wakanipe baya niwe Amirul Mu'minin. Hebu nenda kachunguze, ni kweli jambo hili au ni la kinafiki, kuna kitu kingine wanachokikusudia. Akaondoka huyu Muslim, akaondoka Muslim akaenda mpaka Kufa Iraki. Wanazala inda Hani ibn Urwa, akafikia kule Iraki kwa mtu mmoja anaitwa Hani ibn Urwa. Akawa pale sasa ndio kituo chake, ndio mwenyeji wake huyu Hani ibn Urwa. Watu waliposikia mjumbe huyu amekuja kutoka kwa Hussein, ametokea Maka, ametumwa kwa Hussein kuja kuangalia kwamba ni kweli wanamuunga mkono Hussein, basi wakawa wanakuja jamaati wa furada, wanakuja kwa Muslim ibn Uqail ibn Abi Talib kwenye nyumba ya Hani ibn Urwa, wanakuja pale wanampa bai, kumpa bai mbadala wa Hussein, kwamba Hussein awe Amirul Mu'minin, wanampa bai makundi kwa makundi. Fatamma albai, bai ikawa ni kubwa mno kiasi kwamba Muslim ameona kumbe ni kweli bwana, zile barua zaidi ya 500 zilizokuwa zinakuja ni kweli, watu wa Iraki wanamtaka Hussein awe ndio Amirul Mu'minin. Na akawa sasa anachukua bai katika mji wa Kufa pale, bai Za Hussein awe ni Amirul Mu'minin. Wakati huo Amir kiongozi wa pale Kufa alikuwa ni Nu'man ibn Bashir, ndio alikuwa ni kiongozi mwakilishi wa Amirul Mu'minin Yazid ibn Muawiya. Kwa upande wa pale Kufa alikuwa ni Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir alipata habari kwamba Muslim ibn Uqayl yupo katika mji huu na anachukua bai za Hussein ibn Ali ili aje awe Amirul Mu'minin, lakini akalinyamazia hilo, kaona achana nalo, kalinyamazia, na yeye ndio kiongozi. Kila sehemu kuna kuwa na watu wakalichukua hili wakalipeleka kwa Yazid ibn Muawiya, wakamwambia hey, Yazid, unajua nini bwana, we uko Shamu huko umekaa, si tuko Kufa huko, lakini huku Kufa kuna mpango kabambe huko. Nini? Ametoka Muslim ibn Uqayl Makka, sasa hivi yuko Kufa, anachukua baya kwa ajili ya Hussein awe Amirul Mu'minin. Lakini cha kutushangaza zaidi, huyu kiongozi wako aliyoko hapa analijua hilo na amenyamaza kimya. Yazid akashangaa, kiongozi anajua na amenyamaza. Akamtoa. Baada ya kumtoa, akachagua kiongozi mwingine wa Kufa anaitwa Abdullah ibn Ziyad. Na huyu kiongozi Abdullah ibn Ziyad alikuwa ni kiongozi sehemu ya Basra, Iraki kote huko, sehemu ya Basra. Akamwambia, wewe utakuwa ndio kiongozi wa Kufa, lakini ndio kiongozi tena wa Basra. Nimesikia pale Kufa kuna hatari, nenda mara moja. Akaondoka na msafara wake, kaondoka Basra. Abdullah ibn Ziyad kaondoka Basra, anaelekea Kufa ambapo amepewa utawala wa pale mpya. Alipofika Kufa alikuwa ni mutalathiman, amejifunika sura yake haionekani, panaonekana macho tu, na ni msafara wa kiongozi, na msafara wa kiongozi siku zote unajulikana, lakini kiongozi mwenyewe alikuwa ni mutalathim, amejifunika sehemu zote, kabakiza macho tu. Alipokuwa anapita njiani, watu wanamsalimia, salamu alaika ya ibnu bintu rasulillah. Wanahabari, yani mji mzima wa Kufa wanahabari kuwa Hussein anakuja na bai wametoa. Kwa hiyo walipoona ule msafara wakajua kwamba huyu ndio nani? Ni Hussein. Yadhununa annahu Hussein ibn Ali, wanadhani kwamba ni Hussein ibn Ali. Akaenda wadakhala alqasra, mpaka akaingia katika kasri la khilafa. Yeye wakisalimia anawaitikia kama vile Hussein, lakini sio Hussein, ni Abdullah ibn Ziyad, kiongozi wa Kufa aliyeletwa baada ya kuondolewa Nu'man ibn Bashir. Alipoingia katika kasri, cha kwanza kabisa alichokifanya, alimchagua mtu mmoja, mbia njoo, nakupa kazi moja, shika hizi dinari 3,000, nitafutie makazi ya hawa watu wanayefanya bai. Hebu nitafutie huyo mtu aliyewadhamini hawa, aliyowachukua hawa kisha wanafanya bai, nitafutie ni nani. Akazunguka mpaka akafika pale kwenye nyumba ya Hani ibn Urwa. Nimeshaijua bwana, ni nyumba ya Hani ibn Urwa, pale ndo watu wanaenda makundi makundi. Ambia sawa, kama umeshaijua nenda, jifanye wewe ni mtu wa vijiji vya jirani, umekuja kwa ajili ya kuja kutaka bai, kutoa bai na wewe, na hiyo pesa wape zawadi. Akafika kwenye nyumba ya Hani ibn Urwa, akamkuta Muslim ibn Uqayl, watu wanaendelea kumiminika kuja kuchukua bai Hasan Hussein awe Amirul Mu'minin, na yeye akajifanya ni miongoni mwa hao watu. Akamwambia, jamani, mimi ni mjumbe kutoka kijiji cha Khims, nimetumwa na watu wa pale, wameniambia niwe mwakilishi wao, nije nichukue bai'a kwa Hussein au Amirul Mu'minin, Lakini ziada na hilo wamenipatia, wamejichanga changa wakapata dinari 3,000 hizi hapa ili zisaidie harakati hizi. Wale wakaona mtu ndio huyu sasa, tunapata nguvu. Huyu kaja na ujumbe wa mji mzima, zaidi ya hilo kaja na mzigo, yani hajaja mtupu. Kwa hiyo hapa tumepata watu, lakini tumepata na nini? Na fedha za kuendesha harakati ile. Kumbe ni mtego kutoka kwa Abdullah ibn Ziyad. Akaendelea kila siku, yule anakuja anarudi, anakuja anarudi, anakuja anarudi. Alipoona sasa yule Muslim ibn Uqayl kwamba bana, mambo sasa yameshakuwa mazuri tayari, bai nimeshapata watu wa kutosha, kwa sababu wanasema tayari alishachukua bai zaidi ya watu 4,000. Kwa hiyo kajiridhisha kwamba hakuna shida, watu wanamtaka Yazid. Alichokifanya sasa, akatuma mjumbe Muslim ibn Uqayl, akatuma mjumbe aje Maka kwa Hussein ibn Ali, aje amwambie twende zetu Kufa sasa, tayari bai zimeshachukuliwa kule na mambo ni mazuri, ni shwari, hakuna shida, tuna grupu kubwa la watu. Yule mjumbe kapiga farasi mpaka Maka, kaja Maka kamkuta Hussein, kamweleza kule tayari bwana Muslim ibn Uqayl ameshachukua bai kwa ajili yako zaidi ya watu 4,000, na hivi ninavyokuambia watu bado walikuwa wanamiminika kumpa bai. Kwa hiyo amesema twende. Akaondoka Hussein kuelekea Kufa, anaondoka Maka kuelekea Kufa. Wanasema aliondoka yaumu tarwiya, tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja. Na katika kuondoka kwake huku kuna baadhi ya watu maswahaba walimshauri Hussein, alishauriana nao, bwana vipi jamani, nataka kwenda Kufa. Baadhi ya maswahaba wakamwambia hapana, usiende, usiende mpaka upate uhakika. Miongoni walomshauri Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, walimshauri wakamwambia hapana, usiende haraka sana, usiende, huwezi kujua kuna nini huko. Lakini yeye alishika rai yake hiyo, akawa ameondoka. Baada ya kuondoka yaumu tarwiya, tarehe 8, kaondoka Maka, anakuja Kufa. Yuko njiani sasa anakuja, na kama tunavyojua kipindi kile sio kipindi cha simu, dakika moja tu unapiga bwana, usije kushachafuka huku. La, yule kaondoka, kaanza msafara wake. Abdullah ibn Ziyad akamtuma mjumbe wake mmoja, akamwambia sikiliza, nenda kaniletee yule Hani ibn Urwa, yule mwenye ile nyumba pale, nenda kamlete hapa, nenda katika kasri, kamkamate mlete. Hussein ibn Ali amefunga msafara, anajua Kufa kuko shwari, bai tayari. Akaenda kule akachukuliwa Hani ibn Urwa, akaletwa kwenye kasri la Abdullah ibn Ziyad. Baada ya kufikishwa pale, akaanza kuhojiwa. Miongoni mwa maneno aliyohojiwa akaulizwa, aina Muslim ibn Uqayl, yuko wapi Muslim ibn Uqayl, ambaye ni mgeni wake aliyempokea kutoka Maka, ambaye yuko pale kwake anachukua bai. Akamwambia la adri, simjui huyu na wala hata sijui yuko wapi. Abdullah ibn Ziyad akamwambia muiteni yule mtu wangu. Akaitwa yule mjumbe yule aliyojifanya ni mtu wa Himsi, alokuja na dinari 3,000. Akaulizwa huyu Hani, hal taarifu hadha, unamjua huyu? Pale Muslim ibn Uqayl ikamjia sasa, oh, tumeshakamatwa, kumbe ulikuwa ni mtego.
Huyu alikuja akatupatia dinari 3000 akasema ziende zifanye harakati, tena akatuambia watu wa Himsi wote wako pamoja naye wamekuja kuchukua bai, kumbe ni mgeni ni mjumbe wa Abdullah. Akamwambia sijui, simjui pia huyu. Abdullah ibn Ziyad anamuuliza tena, aina Muslim ibn Uqayl, yuko wapi Muslim ibn Uqayl? Akamwambia wallahi hata kama ingelikuwa yuko chini ya unyayo wangu nisingekuonyesha. Fadhuriba fakutila, pale pale katika kasri. Kana wewe unajifanya jeuri eh? Akatoa upanga wake Abdullah ibn Ziyad, kampiga akauliwa. Kwa hiyo Hani akawa ameuliwa katika kasri la Abdullah ibn Ziyad. Habari zikaenea kwamba Hani ameuliwa, Muslimu yuko kwenye nyumba yake kule. Akasema sasa itakuwaje? Hapa ni kutoka, sio kujificha tena. Kama ni kuchafuka tayari kumesha chafuka, lazima tutoke. Muslim ibn Uqayl akakusanya jeshi la watu 4000. Tayari watu walishakuwa na bai nyingi, ambaye njooni, lazima tulivamie kasri la Abdullah ibn Ziyad, tuchukue sasa utawala, wakati yule Hussein ibn Ali yuko njiani anakuja. Wakatoka watu 4000 wakaenda wakalizunguka lile kasri la Abdullah ibn Ziyad. Abdullah ibn Ziyad alipoona kasri limezungukwa tayari yule ni mtawala, akawatangazia watu akawaambia, jamani, kwanza mnajua mimi ni wakala, ina maana nimewakilishwa, namwakilisha Amirul Mu'minin. Kwa hiyo tuna nguvu, sisi ndio tulioshika dola, tuna nguvu. Watu hawa hawatushindi hawa. Yaani tukiamua kuwapiga hawa lisali moja kubwa, hakubaki kitu hapa. Kwa hivyo basi mimi ninachowaomba, kama kuna mtu yoyote ana ndugu yake katika hawa waliokuja kuzunguka kasri, naomba amtoe, atumie hila yoyote amtoe, na yoyote atakayemtoa katika hilo kundi, basi mimi nitampa zawadi. Raia wakalipuka, wamama, kama kuna mtoto yake fulani njoo, sitaki ushiriki katika hilo, wanaondoka. Mtu kama ana ndugu yake fulani njoo, sitaki ushiriki. Baba kama ana mtoto wake fulani njoo, sitaki ashiriki. Kufika jioni, Muslim ibn Uqayl kabaki na watu 30 waliozunguka kasri. Kutoka watu 4000, zaidi ya 4000, wamebaki watu wangapi? 30. Muslim akaona hapa ishakuwa tabu. Hao 30 wenyewe si kwamba ndo kabaki nao wana msimamo, maisha yanaendelea na msimamo wao, la, hawa 30 wenyewe wanaendelea kupungua. Muslim akaona siwe tabu, kaingia chocho, kakimbia naye, wameliacha kasri tupu, kaingia mtaani, anazunguka huku na huko huku na huko. Akafika katika nyumba ya mama mmoja, hali mbaya, chakula hamna, maji. Kagonga mlango. Yule mama akaita, nani mgongaji? Kaambia ana Muslim ibn Uqayl, mimi ni Muslim ibn Uqayl bwana, naomba nifungulie. Yule mama akamfungulia. Ehe, nini shida? Muslim ibn Uqayl akamuelezea kisa kizima cha yeye kutoka Maka mpaka kuja pale Kufa na yale aliyoyafanya Kufa na hali iliyomfikia pale, kwamba bwana, hali imefikia pabaya, nisaidie, nitauawa. Yule mama akamchukua akamweka kwenye nyumba ya uani huko, kuna kijumba jumba uani, kibanda kule, kaa pale. Akakaa pale Muslim, akawa anapewa maji, anapewa chakula. Yule Muslim, yule mama ana mtoto wake, kijana wake ambaye yupo na mambo yameshazagaa mtaani. Kuja nyumbani akakuta, ehe, huyu si ndo anatafutwa huyu, yuko kwetu. Ah, hili balaa lingine hili, hajamwambia mama yake. Katoka mpaka kwa Abdullah ibn Ziyad, kaambia yule tunayemtafuta yuko kwetu nyumbani, kajificha kwenye banda la uani kule.
Twende, unaenda kuchukua kama unavyochukua kifaranga. Akatuma jeshi la watu 70. Mtu mmoja tu katuma jeshi la watu 70. Watu 70 hawa wakaja kwenye kile kijumba cha yule mama, wakakizunguka, wamevunja milango, wakamkuta Muslim, wakamchukua, wakamleta katika kasri. Walipomleta katika kasri, Abdullah ibn Ziyad anamuuliza, ni lipi lilokuleta kutoka Maka kuja hapa Kufa? Akamwambia, nilikuja kuchukua bai kwa ajili ya Hussein awe ndio Amirul Mu'minin. Hilo ndio liloleta, na nimechukua za kutosha, ijapokuwa yametokea yaliyotokea. Akamwambia basi, na mwisho wako umefika na kuua. Akamwambia sawa, kama unaniua sawa, lakini nakuomba kitu kimoja. Kabla ya kuniua, na kuomba nitoe usia mmoja kwa mtu mmoja ninayemjua, nichukue ninong'one naye kidogo. Akamwambia hamna shida, chukua au toa huo usia wako. Katika wale watu walioko pale karibu walikuwa wakimzunguka Abdullah ibn Ziyad, alikuwepo mmoja anaitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Akamwambia Umar ibn Saad, wewe nakujua wewe, hebu njoo nikunongoneze. Akaenda Umar akawa anamnongoneza. Miongoni mwa maneno aliyomnongoneza anamwambia, mimi bwana nilishamwambia Hussein ibn Ali aje kutoka Maka, aje Kufa kwa ajili ya tumpe bai awe khalifatul muslimin. Kwa hiyo sasa hivi Hussein yuko njiani anakuja, haya yaliyotokea hapa hayajui. Kwa hiyo mimi ombi langu na kuomba uondoke hapa uende ushike njia ya Maka, ukutane na Hussein, umuelezee kuhusu hili jambo kwamba bwana kule tayari kumeshachafuka, usiende, rudi. Yule akamwambia sawa. Na alipozungumza na Abdullah ibn Ziyad akamwambia hakuna shida, nenda, ukimkuta Hussein muelezee aliyotokea huku, yeye arudi zake huko Maka. Akaondoka Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Ndio yule Muslim ibn Uqayl akauliwa. Ilikuwa ni tarehe 9. Hussein ameondoka tarehe 8 Dhulhijja Maka kuja huku. Tarehe 9 Muslim ibn Uqayl anauawa. Kwa hiyo akauliwa pale. Baada ya kuuliwa basi, na maana huku tayari kumeshakuwa shwari, hakuna tena shida yoyote. Yule Omar mjumbe yule aliyotumwa na Muslim kabla ya kuuliwa, kaenda mpaka akamkuta, akaukuta kweli msafara wa Hussein unakuja, na ulikuwa na watu 72 farisan, 72 waliopanda farasi, wanakuja wote kutoka Maka kwenda kule ni mbali. Kwa hiyo wote wana vipando na wote ni maaskari hawa mashujaa. Akawaelezea kuhusu hilo lililotokea. Alipofika akawaelezea, bwana, ninavyozungumza na nyinyi, Muslim ibn Uqaili ameuawa, na kule Kufa kule hakuna hata mtu mmoja anayekupa bai wewe. Yaani wote wale ulioambiwa wamekupa bai wote washatawanyika, kila mmoja akashika njia yake, na wote wameungana na jeshi la Abdullah ibn Ziyad. Kwa hiyo tunachokuomba wewe rudi Maka. Hussein alitaka kurudi Maka kuichukua hira, kama kweli yameshatokea haya huku tena hakuna, ni lipi linalonipeleka? Nilikuwa napelekwa kwa ajili ya bai, lakini nimeambiwa bai imekwisha, watu wote wameshaungana na Abdullah ibn Ziyad, wanamuunga mkono Yazid ibn Muawiya. Huku kinachonipeleka ni kitu gani tena? Nirudi. Akakubali, ataka kurudi. Kulikuwa na watoto pale wa Muslim ibn Uqayl ibn Abi Talib, wakamwambia unataka kwenda wapi? Kurudi? Hakuna kurudi, hii ngoma ni mbele mpaka tukalipe kisasi kwa wale waliomuua baba yetu.
Sasa hivi kama ni mambo ya ukhalifa umeacha, kama ni mambo ya uamiri muumini umeacha, hiyo ni wewe. Lakini hapa tunakwenda huko huko kwa ajili ya kwenda kulipa kisasi. Akatoka kweli Hussein ibn Ali akaishika hiyo rai, akaondoka, wakaenda mpaka walipofika sehemu inaitwa Karbala. Walipofika hapa Karbala ndo karibu sasa, wanakaribia sasa na Iraq. Hapa ndio kulikuwa na matatizo sasa. Hapa ndipo kulipotokea matatizo, kwa sababu Ziyad, Abdullah ibn Ziyad hakubali hawa waingie, na hawa nao wanataka kuja kwa ajili ya kwenda kuja kulipiza kisasi. Kwa hivyo akatuma jeshi, bana, nendeni mkawazuia, na katika kuwazuia kwenu wapeni khiari ya mambo matatu, msiwaue wala msipigane nao, wapeni khiari ya mambo matatu. Jambo la kwanza, kama wanataka warudi walipotoka, yani waishie hapo hapo Karbala, warudi walipotoka, ina maana warudi Maka. Jambo la pili, watafute mji wowote katika miji ya Waislamu ambayo imefunguliwa, waende wakaishi hapo. Lakini la tatu la mwisho, kama wanataka waende Sham. Sham ndio ilikuwa ni makarul khilafa, ndio makao makuu ya utawala wa daula Umawiya. Waende Sham, waende wakampe Yazid ibn Muawiya bai. Kwa hiyo wachague warudi Maka au watafute mji wowote au waende Sham, waende wakampe bai. Wape mambo haya matatu, wachague lolote. Alipoletewa akakataa. Hussein ibn Ali akasema, katika haya yote sitaki hata moja mimi. Yani sirudi Sham, siendi Sham kwa Yazid, na wala sirudi Maka, wala sitafuti mji wa kwenda Waislamu. Huko huko tunaingia. Na huyu aliokuwa ametumwa, wale walikuwa ni tabi'in wengi wao. Kwa hivyo walikuwa na zile roho fulani za kiimani hivi, si kwamba pamoja na kwamba wako kule wanamjua huyu ni mtoto mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba watamfanyia tu vitu vya nani nani. Ala, yule aliyetumwa akamwambia, bwana, mimi hivi ndio nilivyokutumwa, lakini kama wewe umekataa basi hakuna shida, mimi hili nitalipeleka kwa Abdullahi ibn Ziyad, yeye ndo ataamua kwamba sasa tufanyaje, manake umekataa. Alipolepeleka, bwana, nimeenda pole, nimewapelekea yale mambo yao matatu, wamekataa. Hapa sasa Abdullah ibn Ziyad akatuma jeshi kubwa likiongozwa na mmoja anaitwa Shamra ibn Dhi Jawshan. Akamwambia sasa, Shamra njoo, chukua hili jeshi, nenda nalo pale Karbala. Iwapo watatii amri wakayatekeleza yale mambo matatu, moja katika mambo matatu waache, lakini wakikataa basi wauliwe. Huyu Shamra kidogo alikuwa na moyo mgumu mgumu hivi. Kafika pale, walipoona lile jeshi ni kubwa, na wao wako 72 tu, wakaona hapa hakuna tena kupigana, hapa tutapigana na hawa bwana. Cha muhimu hapa ni kufanyaje? Ni kukubaliana na moja katika yale mambo matatu. Bana, yule wa kwanza alituletea mambo matatu, tunaona tuchukue lile, tuchukue yale moja katika yale mambo matatu tulifanya, ima turudi au tutafute mji twende, au twende kwa Yazid ibn Muawiya tukampe bai. Na mimi akamwambia, na mimi nachagua hili la kwenda kwa Yazid, kwenda kumpa bai. Yule akamwambia hapana. Huyu Shamra akamwambia, kwa saizi tena umechelewa, saizi ni vita. Ndio vikatokea maaraka haya.
Pale Karbala. Tena waliuliwa wale wote 72, dakika chache tu. Jeshi la watu 4000 katuma kwa watu 72, waliuliwa wote kwa dakika chache tu, wakambakiza Husaini peke yake. Hussein wakamwacha kwa masaa kadhaa hivi. Baada ya masaa yale, huyu Shamra ibn Dhi Jawshan inasemekana ndiyo alokwenda kumuua mwenyewe kwa mikono yake, na wengine wanasema sio huyu, bali alikuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo Hussein ibn Ali akawa ameuawa katika mazingira haya, katika hii hali tuliyoielezea. Katika hili ni upi sasa msimamo wa Ahlus Sunna katika kuuliwa huyu Hussein? Maana yake tunapozungumza kwamba kuuliwa kwa Hussein, watu wasielewe kwamba pengine Ahlus Sunna tunaunga mkono au Ahlus Sunna wanaunga mkono Hussein kuuawa, na kwamba Hussein kuuawa si ni haki yake. La, sio hivyo, sio msimamo wa Ahlus Sunna. Ahlus Sunna yara, msimamo wao ni huu: yara Ahlus Sunna anna maktal Hussein fi Karbala musibatun wa amrun adhim. Wa Ahlus Sunna wanaona Hussein, msimamo wa Ahlus Sunna yatabarra'u, wanajiweka mbali kabisa mimman qatala Hussein, kwa yule aliyemuua Hussein, hawamuungi mkono. Msimamo wao wako mbali naye kabisa. Sio hivyo tu, au aana ala katli, au amesaidia kuuawa Hussein, ima kaua au hajaua lakini kasaidia kuuawa Hussein, Ahlus Sunna wako mbali naye. Sio hivyo tu, au radhiya biqatli, au ameridhika kwa Hussein kuuawa, pia Ahlus Sunna wako mbali naye. Huu ndio msimamo wa Ahlus Sunna. Lakini Ahlus Sunna msimamo wao wanalolikataa katika hili ni lipi? Yarfudhu Ahlus Sunna almumarasati allati yaqumu biha shia. Ahlus Sunna wanachokipinga ni hizi harakati wanazifanya mashia katika tarehe hizo, kuomboleza huko wanakokuomboleza hawa mashia, Ahlus Sunna hawako nao. Hakuna kuombolezwa kwa hivyo katika misiba, hakuna kwa hivyo. Katika siku za Ashura tunawaona barabarani wanatembea wamevaa maguo meusi, wengine wanajipiga wanatoka damu, mavideo yanatembeaga kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajipiga wanatoka damu, wanachana manguo yao. La, Ahlus Sunna hili wako mbali nalo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni historia ina mambo marefu, tumejaribu kugusia gusia ili mradi mtu apate mukhtasari kujua hasa Husaini kauawa kwa sababu gani na ni upi msimamo wa Ahlus Sunna katika hili. Sababu tulizozitaja ni hizo. Kuna baadhi ya makosa ambayo yamefanyika kwa baadhi ya watu ambao ni masahaba, hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua mwenyewe atafanya nini, atawasamehe katika makosa yao waliyofanya. Kwa hivyo huu ndio msimamo wa Ahlus Sunna katika haya mambo tuliyoyaeleza juu ya kifo cha Hussein, na hicho ndio kifo cha Hussein, na hizo tulizoeleza ndio sababu ya kuuliwa Hussein. Wa ala hadha ashkurukum ala husni istimaikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.